Pendeza sana kwa sababu unafanya shughuli ambayo unahitaji kwenda kuifanya na unaifanya kwa moyo mmoja tena kwa bidii. Simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unawasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 01245085 217800 au till number ni 4 5 6 1468 kupitia mitandao yote. Alafu mambo yanakuwa ni mazuri tu wakati ambapo namna hiyo unajitolea kwa moyo mmoja kufanya shughuli ambayo unahitaji kuweza kufanya. Paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Ukweli na burudani, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Mambo yanakuwa namna hiyo mazuri tu wakati ambapo nazidi kusonga mbele. Wakati huu basi, moja kwa moja niruhusu nikakuletee bao, alafu tu we call it a day, si ndio? Mahitaji matano utakayotaka kuhudumia. Kuna mahitaji matano kwenye CHUMA HUNOA CHUMA ambayo unahitaji kuweza kuhudumia, msikilizaji. Na mahitaji haya, kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinaitwa the drive to bond. The drive to bond, kuunganika na watu. Yaani lazima uweze kuwa na watu, ndio rasilimali, watu ndio rasilimali. Sije kukataza kwamba usiweze kutokuta kuunganika, lakini I'm just telling you kwa uzuri kwamba iwapo unataka kufika mbali, the drive to bond, kuunganika na watu. Kitu cha pili ni kwamba the drive to acquire, kupata na kumiliki. Ni vitu ambavyo inafaa uweze kufahamu kwamba kitu cha tatu ni the drive to learn, kitu ambacho kinaitwa the drive to learn, kujifunza. Ya lazima uweze kuwa na mtu na moyo wa kutaka kujifunza. Kitu cha nne kwamba the drive to defend, kujilinda. Ya, lazima uweze kuwa na nafasi ya kuweza kujilinda. Kitu cha tano kwamba the drive to feel, yani kuridhisha hisia. Ya the drive to ndio unaona leo nilikuwa nakwambia bwana, ukiwa na kauwezo fana piga kasherehe kidogo pale hivi. Jiachilie, wacha kujikwamisha kwenye kiti jamani, ya. Umesikia nikizungumza kitu kama kile? Ya, nilikuwa najua nakulete tu hapa kwamba the drive to feel, kujiridhisha. Yani wakati mwingine usijinyime sana, wakati ambapo unaweza ingia hivi na ukasema bwana, haya wacha tubomee nyama hapa hivi namna gani? Unajifinya, hapana. The drive to feel. Katika makala ambayo ni CHUMA HUNOA CHUMA siku ya leo, basi wacha nikazungumzie kitu hichi ambacho ni cha nne ambacho ni the drive to defend, kujilinda. The drive to defend yourself, kujilinda. Kila mwanadamu huwa anapenda kujihakikishia kuwa yuko salama kila wakati, na hivyo moja ya haja kubwa ambayo iliyo nayo kila mtu duniani hapa ni kujilinda na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wake. Ya unajilinda na mambo tofauti ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wako. Haja hii ya watu kutaka kujilinda huwa inatengeneza fursa nyingi sana za kibiashara ambazo wewe unaweza kuamua kuzitumia. Unaweza amua tu kuzitumia tu. Watu wanataka kujilinda. Leo unaweza amua wewe unauza tu sweta. Na hizo sweta ndio wakati ambao kuna msimu wa baridi. Watu wanataka kujilinda na makabuti yale, watu wanataka kujilinda ya kwa njia tofauti. Kuna fursa ambayo ukiziangalia tu unajua tu hapa hivi, katika hatua hii hapa ndio sasa ndio imefika wakati ya baadhi ya watu ambao wanafanya biashara katika eneo hilo ni pamoja na watu wanaoendesha kampuni za ulinzi ya ili kuwasaidia watu kujilinda na madhara ya kimwili. Ya, ukiona watu wameandikwa kwenye mabawabu, ya watu wamefungua makampuni ya mabawabu, wameweka watu pale, bawabu yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale. Yule mtu ameamua kwamba hii ndio hali ambayo namna hiyo nitapatia hapa riziki langu, na ameweka pale kwa sababu anajua kwamba uhitaji upo na watu wanataka kujilinda, na hiyo imetoa fursa, imetoa biashara ya kwa njia moja ama nyingine. Wewe leo umeandikwa kama bawabu alafu unalipwa mshahara mdogo, usilalamike. Huyu mtu katika kufikiria ni kazi, kufikiria ndio kazi kubwa kabla ya kuja na wazo la kuweza kuanzisha kampuni ya kujilinda ama ya security. Wengine wanasema ile kampuni ya mabawabu alifikiria na ilimcost labda kwa ule mtaji wa kuanzisha ile kampuni ilimgharimu. Sasa wewe leo ukikuwa una wewe uwezo kwamba enda anzisha basi kampuni yako uone ule mchakato ambao uko pale ndani. Sasa watu fursa zipo, lakini watu huwa hawaelewi kwamba na ndio maana ninakuletea haya ndio uweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho unaweza kutumia. Wapo pia ambao wanatoa huduma za bima za afya.
Unaweza pata mtu anatoa insurance ili kuhakikishia watu kuwa watakuwa salama pale madhara ya kiafya yatakapotokea. Sijui kama umekutana na vitu kama vile. Na wapo ambao wanatoa huduma za kisheria. Kuna wale ambao ni wanasheria ili kuhakikisha kuwa watu wanakuwa salama wanapopata matatizo ya kisheria. Hii yote ni biashara. Ni mtu anakaa chini anaona kwamba hapa kuna fursa na ninaweza fanya namna gani, alafu baadaye anajipanga kwa sababu kila kitu kina mchakato wake. Anajipanga na anaingia pale na baadaye inakuwa ni kampuni kubwa. Huduma hizi na nyingine nyingi huwa zinalenga kumsaidia mtu kupata uhakika kuwa yuko salama. Sasa leo hii mimi nimeona kwamba nikuweke tu hivyo kwa sababu mimi huwa sio mchoyo wa kuweza kusaidia. Kwa sababu mimi wasaidia wengi, wengi wameenda wakafaulu. Na haimaanishi kwamba mimi nitabaki mahali ambapo nipo. Ni hata mimi napanda polepole mdogo mdogo nikipanda. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia unaposaidia watu, pia analeta na watu watakao kukusaidia. Ukiwa mchoyo pia Mungu anafunga barabara na milango yake. Kwa sababu ukiwa mtu ambaye una nafasi ya kuwasaidia watu, hata vingine hata huwa au ng'ang'ani, hata nitumie lugha hiyo, au ng'ang'ani. You just find yourself. Unafinya tu kidogo alafu vitu vina unaongelesha tu mtu kidogo alafu anabaki anasema bana mimi ndakufanyia vile na vile na vile na vile na vile, na unakuwa na mtu wa kuwa na moyo wa kushukurani, ya? Unakuwa mtu wa kusema asante kwa hilo, asante kwa hiki, asante kwa lile, nimeshukuru kwa hii na kadhalika na kadhalika. Na hivyo ndivyo watu unoana. Chuma huwa inanoa chuma. Chuma unoa chuma.